Huyu mganga unayemwona hapo, kuna mtoto bwana alipotea. Mtoto alivyopotea, mama akadai kwamba mtoto baada ya kupotea, mama akaenda kwa mganga. Alivyoenda kwa mganga, mganga akamwambia kwamba mtoto kachukuliwa na baba yake kwenye mazingira ya kiushirikina, yani baba Freemason, baba anataka kupata hela, kwa hiyo baba ndo akachukua mtoto. Wakati huo baba na mama walikuwa wamegombana, yani wametengana. Mama alikuwa anaishi mwenyewe na mtoto wake, kama baba alikuwa siku akimtaka mtoto anamchukua, lakini mara zote mtoto alikuwa akiishi na mama yake. Mara moja moja labda hivi weekend sijui nini, ndio baba alikuwa anachukua mtoto wake. Sasa baada ya mtoto kupotea, ndo mama alivyoenda kwa mganga akaambiwa alomchukua mtoto ni nani? Ni babake, babake mzazi. Umeona? Wakati huo huo baba na yeye baada ya kupata taarifa kwamba mwanae kapotea, na yeye akaenda kwa mganga. Mganga naye akamwambia kwamba alomchukua huyo mtoto kumpoteza ni bibi yake mzaa mama pamoja na mama yake mzazi wameshirikiana. Sasa heka heka ikawa hapo. Mtoto katafutwa, huyu mtoto amepotea, amekaa takribani kama miezi mitatu bila kuonekana. Kwa muda mrefu hapo baba na mama wanavutana. Ukiongea na baba anakwambia yule mwanamke na mama yake mzazi ndo amemficha mtoto wangu, yani ugomvi tafrani. Ukiongea na mama anakwambia baba yake anataka apate pesa, anavaa mipete ya kishirikina, sijui nini, maneno yakawa mengi, yani ikawa tafrani. Baada ya kutafuta mtoto ikawa kama vituko, watu kufanyaje? Kuwashangaa baba na mama kushikana uchawi. Imeenda imeenda, siku hiyo baba akaleta mganga hapo nyumbani. Mganga huyo anakwambia akanyoa watu nywele. Mganga hapo mtaani akadhalilisha sana watu. Kwamba huyu ndo mchawi, wameshirikiana bibi huyu na bibi huyu wameshirikiana kumuiba mtoto kwenda kumweka mtoto kwenye mambo ya kishirikina. Ikawa hapo mtaani ni aibu na fedheha, watu wakawa wamedhalilika mno, walopata pressure wakapatwa, kwa sababu watu wazima, mganga ndo aliwafuata akasema naenda kuwatoa uchawi. Umenielewa? Sasa huyo mganga aliokuwa akitoa watu uchawi na kuwanyoa watu nywele ndo huyo hapo unayemuona. Kwa hiyo mimi nikatoka hapa nikamfuata huyo mganga, hapo ndo nazungumza naye tena, ndo anajimaliza mwenyewe maneno anayoongea kuhusiana na huyo mtoto kwamba yeye ndo kamrudisha. Ila baadaye mtoto alipatikana, na huyo mtoto jinsi alivyopatikana, baba anavyodai, kwa sababu baba ndo alimpata. Baba anavyodai, anadai kwamba alikwenda kwa mganga Bagamoyo, mganga Bagamoyo ndo akamrudisha huyo mtoto, na huyo mtoto kweli alipatikana Bagamoyo, na baba mwenyewe anavyodai kwamba eti huyo mtoto mganga alimtoa kwenye mbuyu, alianguka kutoka juu ya mbuyu mpaka chini. Yani vituko vituko, na hizo ndo heka heka hizo. Kisikia heka heka bibi ndio hizo, mtoto kaanguka kutoka juu ya mbuyu mpaka chini. Lakini ndio hivyo, yani watu na imani zao. Kuna wale ambao waliamini na kuna ambao hawakuamini, lakini mwisho wa siku mtoto alipatikana, na huyo mganga akaja akasema yeye huyo sasa wa huku Dar es Salaam akadai kwamba yeye ndo alomrudisha huyo mtoto kwa njia zake mwenyewe. Yule wa Bagamoyo, wakati wa Bagamoyo ndo anasema yeye ndo kamrudisha. Basi mambo yakawa heka heka juu ya heka heka.
Mama hao wanne waliobakiwa kina nani? Asanteni, bado tunaendelea. Umeona huyu nyoka kaalikwa akiwa mpya, kama vile unavyonunua gari mpya ambaye hana gundu. Huyu alikuwa hana gundu, kwa hiyo akimwalika wanapata uwepesi, hata wanafanya kumeza mate kwamba sasa mwache apotee, kufa ndio kuba. Naachia, naenda na vinginevyo. Naomba huu mzigo mkuki kupenya, hebu niletee. Huu mkoba huu baba, kwanza huu mkoba huu namalizia kusimulia. Mkoba ushakufa sasa hivi umebaki ubaya, sawa. Na kuna jambo nitamsaidia na atakuwa fundi mzuri kwa baadaye, sawa.
Hatumtaki tena kabisa huyo.
Achia mganga. Jamani, hii nchi nimeiona.
Mimi naenda kumpola baada ya kuona kwamba yeye alikuwa naye siri zimefichuka. Ushaelewa bana? Na yeye asingekubali na kule mpaka kuandikishiana nini gendo ubwele mara sijui kushoto kulia, hawataki naye usiku ule ule tena wanataka kumuiba tena. Wamrudishe huko tena wamtoe pale wampeleke sehemu nyingine. Mimi nikamwambia wewe kaa chonjo saa mbaya.
Dili na mimi, usidili na hao. Ni hilo tu.
Kwa hiyo umepambana, lakini mziki haukuwa mdogo.
Mziki ulikuwa hauko mdogo dadangu, ulikuwa ni mziki mzito. Kwa kweli ndio hayo tu.
Aha, ila toba toba Msambaa Mzigua.
Mimi Mzigua Msambaa.
Mzigua Msambaa.
Baba alitokea Kilindi miaka mingi, lakini akahamia kijiji cha Karekwa wilaya ya Korogwe, kata ya Makuluni, tarafa ya Mombo, wilaya ya Korogwe hiyo, kijiji cha Karekwa.
Asante sana kwa kufuatilia YouTube channel yangu ya Geah Habibu. Tuendelee kuwa pamoja. Kuna mengi mazuri sana ambayo nimekuandalia yanakuja, ya kukufurahisha, ya kukusikitisha, ya kukufundisha, ili mradi tu inakuwa heka heka juu ya heka heka.